Ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, faida ya kwanza ambayo utakayoipata ni ya ulimwengu huu, maisha yako na mwili wako wewe kama mwanadamu. Baada ya wewe kufunga, faida ya kwanza unayoipata ni ile ambayo imetoka kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imesema sumu tasihu, fungeni na mtapata siha.
Mwalimu kale ka micro.
Hiyo ni faida ya kwanza tutakayoipata hapa duniani. Unapofunga wewe unatengeneza afya yako. Ina maana mwaka mzima vyakula na maji na mambo na vinywaji mbalimbali ulivyokula na kunywa vinaunda sumu mwilini mwako. Baada ya kuunda sumu hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atavitoa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana ukiwa unashinda njaa, vile vijidudu ambavyo vinazalisha magonjwa, matatizo mwilini vitakufa kwa njaa, na baada ya hapo afya yako wewe utakuwa umeitengeneza. Kemiko nyingi ambazo ziko ndani ya mwili wako zitatoka baada ya wewe kufunga mwezi mzima. Na hata hivyo, hata wanasayansi wengi sasa hivi wanaambizana, hata wasiokuwa Waislamu, kuwa fungeni ili mpate afya njema. Sadaka Rasul an-Nabiyul Karim. Hii inakuja kuthibitisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa maneno yao ni ya ukweli. Wale ambao sio Waislamu sasa hivi unaambiwa diet, sijui fanya hivi, ukifanya mazoezi usile, ufanye hivi. Hayo yote wanafuata ni Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili ya huu mwili wetu huu ni kuwa mwanadamu kama mwanadamu utapata kutreni, kuifundisha akili yako, moyo wako na imani yako. Utafundisha vipi akili yako? Mwanadamu unazoea kula, kuna mara unazoea kutenda mabaya pia, lakini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan utajifunga mnamo mwezi mzima. Kama wewe ni msema uongo, hutozungumza uongo mwezi mzima. Kama wewe ni mwizi, hutoiba mwezi mzima. Imagine kama akili yako imezoea kutokuiba mwezi mzima, ina maana kuacha kitendo cha kuiba inawezekana. Kuambia kuwa kama umefanya mwezi mzima hauwezi kuzini, ukasema nikizini basi Allah ataniadhibu vikali, na ukaacha, ina maana hata kuviacha abadan unaweza. Kwa hiyo Allah anatufanya sisi kuandaa mawazo yetu, mioyo yetu na imani yetu kuitengeneza. Kile ambacho umekiacha kwa kukipenda zaidi, ina maana unaweza ukakiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata siku ambazo sio za Ramadhani. Sasa haraka haraka tuingie katika faida zile zitapatikana za akhera. Sasa katika faida za akhera ni kuwa Allah anasema, na ndio nataka sasa tujiandae twende huko, maana tunakwenda kulenga ile la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, na baada ya kumcha Mwenyezi Mungu mtapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo pepo itakuja tu hivi hivi? Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule Muislamu atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, kwa imani kabisa, imani yake ndio imemtuma anafunga lillahi ta'ala, wa ihtisaba, na akihesabia kuwa malipo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah ndani ya ile hadithi al-Qudusi ambayo tumesoma, as-sawmu li wa ana ajzu bihi, kuwa saumu ni ya kwangu na mimi ndiye nitakayelipa. Basi mtu huyu akitegemea malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yote yaliyotangulia. Imagine kuachana na Ramadhani ile mpaka hii, ni madhambi mangapi tumeyafanya ya kujua na kutokujua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa atafuta yote hayo kama mtu ameweka imani. Na tayari kama wewe huna madhambi, ina maana pepo mlango upo wazi, pepo mlango uko wazi. Faida nyingine ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwa katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ndani ya Ya Sahih Bukhari, tukiangalia hadithi ya 922 anasema nini? Idha dakhala Ramadan futihat abwab aljanna, mkiingia Ramadhani, ikija Ramadhani au mwezi mtukufu ukikaribia, ukiingia, basi Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango yote ya pepo. Yaani milango ya pepo inakuwa iko wazi. Na hadithi iliyofuatia ambayo imepokelewa na yeye Abu Huraira ameongezea kuwa na milango ya jahannama inafanyaje? Inafungwa. Sasa kama tayari milango ya pepo imefunguliwa, ya jahannama imefungwa, maana yake hakuna njia nyingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwenda peponi tu. Illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe kuwa mimi sitaki kuingia huko bwana, niacheni, mimi nataka zangu moto. Fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto huo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa ni moja kwa moja. Na katika hadithi anaongezea wasulsilati shayatin, anasema wasulsilati shayatin, na mashaitani wote wanapigwa minyororo. Ndio ile unakuta hata watu ambao walikuwa hawamkumbuki Allah hata siku moja, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani anaona lakini yupo Allah bwana, naweza nikasali hata na mimi bwana. Vile vishawishi wale mashaitani wa kibinadamu na jini ambao mara zote wanakuja, wewe acha zako kusali, ungeangalia kwanza hichi, oh, acha kufanya hivi, ungefanya kwanza hivi. Wale mashaitani wamepigwa minyororo wote. Ndio maana unaona misikiti inajaa, watu wanakuwa na mioyo mizuri, watu wanasaidizana, watu wanakula pamoja, watu wanasameheana. Ina maana wale maibilisi wa kuchochea, usimsamehe huyo, usimsamehe, amefungwa. Usisali, usisali, amefungwa. Kwa hiyo ni faida ambazo tutazipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna mengi sana. Kitu ambacho nataka nifundishe ndani ya hutuba, kama tumeshaona kuna mengi yanakuja kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni sisi kuyaandaa mawazo yetu kwanza, akili zetu tunazielekeza kuwa mimi chochote nitakachokifanya huko ni kwa ajili ya Allah, na kuihuisha ina maana imani yetu hata kama ilikuwa imeregea tunaizalisha tena, tuiite, tujiambie sisi wenyewe kuwa huu mwezi ambao unakuja biidhnillahi taala nitafunga lillahi taala. Na ukifunga lillahi taala, Allah atalipa malipo makubwa ambaye hakuna ajuaye malipo yake isipokuwa yeye peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuwe miongoni mwa watu ambao watakaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tujiandae hayo ambayo yatakayokuja mazuri itakuwa ni bora sana kwetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadr khayrun min alfi shahr. Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barul karim.